Mi nadhani faida zipo, naweza nikawa mfano hai.
Yeah.
Juzi kati hapa tumeenda India kwa ajili ya Miss World na tukapanda Air Tanzania.
Yeah.
Ilikuwa ni furaha kwa sababu hatuna tena kusubiri ndege nyingine kutoka shirika jingine kuweza kutupeleka, lakini tukaenda na Air Tanzania na tumeweza kufika vizuri, tukapokelewa vizuri, mrembo wetu akapokelewa vizuri kabisa airport pale, lakini vile vile wakati wa kurudi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni furaha, nadhani maendeleo yanaonekana kwa ambao wanatumia ndege, lakini pia kwa sisi pato la taifa linaongezeka, yeah, na uchumi unaweza
Kabisa. Inaongezeka. Na
Yeah.
kukua.
faida unajua ukitaka kuipima sasa ndo tunaipima sasa pia hata individual. Kwamba mtu ambaye alitakiwa kwenda India leo, inawezekana wakati mwingine ingemlazimu labda kuzunguka ruti ndefu, ama uhakika pia kupata ndege inawezekana ulikuwa shughuli, kwa sababu unajua ndege zinajaa wakati
Yeah, kweli.
Kabisa, yeah.
mwingine. Kwa hiyo sisi tunayo kwetu, inawezekana ndio hilo ambalo tunalizungumza. Lakini faida nyingine tunazungumza pia kuhusu watalii.
Yeah, kabisa.
Tulizungumza juzi kwamba mtalii anakuja anatumia ndege yetu, lakini akija hapa anaspendi shingapi, analala wapi, anatumia nini.
Yeah.
Hivyo vyote ukitaka kuvipima lazima pia wahusanishe na ndege vile ambavyo ilikuwa imemleta hapa nyumbani Tanzania.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo inawezekana faida zipo, lakini hazionekani moja kwa moja vile ambavyo itakiwa labda zionekane. Ama faida inawezekana wengine sasa wanatamani zionekane moja kwa moja kutokana labda na nauli na zile ruti ambazo ndege imekuwa ikizifanya. Lakini ndio tumezungumza kwamba wenzetu, mfano hata ukizungumza tu na Ethiopia Airways, inawezekana hata faida bado hawaipati sasa hivi licha ya kwamba na midege kibao.
Asubuhi.
Sasa inawezekana ni swala la kusubiri. Ndiyo inawezekana.
Mm.
Ethiopia.
Alizungumza tajiri Warren Buffett akaeleza kwamba biashara ya ndege duniani ni biashara kama ya kubeti. Kwa sababu makampuni makubwa ya ndege ambayo nayafikiri yanatengeneza faida, inawezekana pia yanatengeneza hasara.
Mm.
Kwa sababu unajua ubaya wa ndege ni kwamba ikiwa imepaki, kuna gharama za uendeshaji wake ikiwa
Yeah.
Yeah.
imepaki, ikienda juu ndo gharama kubwa zaidi inatumia.
Mm.
Lakini sasa siku hizi kuna ndege nyingi. Kwa hiyo inawezekana watu wapande ndege yako pia zaidi kama vile ambavyo ilitakiwa wapande.
Mm.
Kwa maana hiyo ni kwamba inawezekana sasa hasara zinapatikana ama faida inakuwa ni ndogo kulinganisha na vile ambavyo ulikuwa unatazamia mwanzoni kuweza kuipata.
Yeah.
Ni kama mabasi, ukizungumza na wamiliki wa mabasi ambao yanaenda mikoani, unaweza ukafikiri unapata faida kubwa sana.
Sawa. Mm. Yeah, kweli.
Lakini jaribu kuzungumza nao, unakwambia ni hasara.
Kuna siku moja tulikuwa hapa na Rungwe, mmoja wa mmiliki wa mabasi Tanzania, alizungumza hiyo kwamba yeye magari yale tunamsaidia ili yeye aweze kuwa mtu kwenye maeneo mengine, lakini sio kupata faida ya moja kwa moja, hasara, kukamatwa, mambo mengi, service ni stress.
Yeah. Uendeshaji ni mkubwa sana.
Na nasema ni bora uwe una nyingi ili uokote okote kuliko ukawa una mbili tatu, unaweza ukafa kwa pressure. Kwa hiyo alichoongea Kevin ni kina uhalisia kwa asilimia kubwa.
So unajua kingine pia kuhusu wateja ni kwamba tunapanda hata mabasi ambayo tunajua yako mengi.
Yeah, ni kweli.
Yeah.
Kwamba unaenda Moshi, gari ikiharibikia hapo, una hakika kwamba
Anaweza kupiga simu mkaja
Kuna nyingine
litatoka dau
mkafaulishwa.
linakuja.
lingine litatoka Moshi likufuate. Lakini sasa mna ndege moja tu inaenda India.
Yeah. Kabisa bana.